Bahatisha na nilivyokuwa advance, marafiki zangu wakaniambia, "Baraka, kwa umepata division 1 ya 0.7, wewe ukasome public relation. Hii ina hela kweli, ile public relation and advertisement ina hela kweli sana, ni kweli kweli." Sasa nikasema, sasa mimi hiyo public relation hiyo sijui, and by the way siipendi, yani kwa sababu sijui. Wakasema ningekuwa wewe, kwa hiyo uliopata hiyo, mimi nikwambie ningeenda kusoma public relation au journalism. Ila sasa nikasema sasa watanipoteza kwenye njia. Japokuwa ushauri wao ndio ni mzuri, journalism ni nzuri ndio, lakini haifanani na mimi. Na ndio maana mimi jina langu naitwa Mwalimu Baraka Mwajeka. Kwa nini? Kwa sababu napenda kufundisha. Na nikajua mimi nikiwa nafundisha natumia urahisi zaidi kufundisha kuliko kwenye njia nyingine yoyote ile. Na ndio maana natakiwa niwe na maarifa mengi. Maarifa mengi kuhusiana na concept fulani ili naye mfundisha aweze kuelewa, ili sije kawa mwalimu ya bure pale, imekaa tu mwalimu ya bure pale. Kwa hiyo yani sipendi kuwa na title ambazo hazina hata msingi. Kuwa na title kubwa afu mwisho wa siku unachokipresent hakuna kitu. Kwa hiyo nimejifunza katika maisha kwamba your natural abilities what make you value, na watu watakulipa kwa value yako. Na jambo la kushangaza tena kwenye hicho kipengele ni kwamba yani watu wanakulipa, yani unakuwa wewe vizuri, unajiongeza kimaarifa wewe, wewe ndio unakuwa bora, ila watu wanakulipa katika ubora wako. Yani wewe ndio umekuwa bora. Yani mimi nashangaa sana. Yani Ronaldo anafanya mazoezi, anakuwa na afya yake yeye, alafu tunamlipa kwenye afya yake yeye. Hivi umejiuliza? Yani yeye ndio anafanya mazoezi, yeye ndio anaonekana sasa kwenye hiyo mechi, labda kwenye nini. Nikaja gundua, maana yake wananilipa kulingana na jinsi ninavyozidi kuwa bora. The more ninavyozidi kuwa quality, the more watu watazidi kunifanyaje? Kunilipa. Leo hii Messi hangaiki kwamba wewe umpe hela, wewe mwenyewe utaenda kuangalia mpira. Baada ya muda ukiangalia mpira utamlipa, maana yake shamlipa tayari. Mpaka umeenda kumwangalia, uta Google, utafanyaje? By the way, maana yake kuna kitu ambacho anakiadd, lakini wakati huo anaendelea na maisha yake. Anaendelea kuwa na afya nzuri, yuko vizuri kabisa.